Ya wazazi sasa. Wazazi, Bible, Bible.
Bible, we are the winner.
Aya, sawa.
Swali tujibu tulisikie kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo uliza swali tunaenda unaanza
Tunaanza kwa baba, kwa mama.
waseme sasa tupendelee wapi? Baba, mama.
Kwa mama, sawa.
Wangapi wanasema tuanze na mama? Mkono juu.
Sawa. Haya, swali langu la kwanza.
Anza kulingana. Haya baba, mimi nasimama, tunaanza na baba. Uliza swali.
Swali langu la kwanza wa baba. Wanasema mtumwa wa kuhani mkuu aliyekatwa sikio na Petro aliitwa nani?
Wakati walimu wananyamaza waliokuwepo wiki nzima. Nataka tuone wengine. Na wale Biblia.
Jamani, Biblia hamna.
Yaani mchezo hauna kufungua Biblia, tunaona ubongo uko vizuri.
Naomba nikusanye Biblia zao. Naomba nikusanye Biblia zao na
Zinabaki tu hamna shida. Wewe unatoa max kwa wavulana, tutatoa max. Tutatoa max. Yaani ukimtajia babako au ameshamtajia. Kumbe ameshaambiwa, tunafuta. Anza upya, uliza swali jingine ili tumelifuta. Ni watoto analopoka tunatoa max. Uliza swali jingine madam.
Sawa.
Mwalimu, samahani. Walimu wa VBS, walimu kwenye kamera VBS wote.
Nishaambia hakuna kujibu. Na watoto kwanza, ikiwezekana kaeni upande wa watoto kule, hakuna kutenganisha, maana watoto wengine wa Mbeya tushaona. Sogeeni huku. Tunataka tuone wazazi wanasoma Biblia au hawazisomi, tutajuaje sasa? We, atakaye nong'ona tunatoa max, hakuna kunong'ona mtu. Madam, tuendelee, uliza swali.
Haya, swali linafuata. Swali nasema hivi. Swali nasema hivi. Anasema ni eneo ambalo, anasema dash dash, ni eneo ambalo mlima wa Mizeituni ulikuwepo. Mlima wa Mizeituni ulikuwepo wapi?
Umesikia swali au lirudiwe? Wazee wazima, mlima Mzeituni ulikuwepo wapi?
Tunacheza mchezo ule ule watoto, eh?
Karibu tunaanza kuhesabu. Tukihesabu mpaka 10 mnakosa.
Ule ule. Watoto, kwa kuwa mnaujua basi mtafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulikuwa Yerusalemu.
Hapana.
Futa hiyo. Una nafasi tatu.
Hapana. Tunaanza kuhesabia.
Nafasi tatu. Tukirudisha.
Ehe.
Madam, subiri. Subiri. Si mnawapa nafasi tatu. Subiri sasa waendelee, alafu ndo mtaanza kuwahesabia. Mwingine wakati anatafakari. Mike ipo inakujia. Wanaume! Nguzo ya kanisa, wanaume au nguzo ya familia?
Tunahesabia bwana madam, dakika zinaisha. Twende watoto. Twende.
Mnaendeleza, mnaanza upya. Mbona mnakimbia? Endelezeni.
Twende. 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 Ehe. Ehe. Malizia. Watoto semeni baba pole.
Tunaenda kwa mama, swali hilo hilo. Tuone sasa mama anasemaje. Wa mama?
Wamama
Wa mama. Rudia swali madam, rudia swali.
wanasema ni dash dash, ni eneo ambapo mlima wa Mizeituni ulikuwepo.
Jamani.
Ni eneo, yani hilo mlima wa Mizeituni ulikuwa wapi?
Utatoa jibu sasa, jiangalie.
Aya, wazazi.
Maiki.
Wamama, watoto na wamama tuwahesabie jamani. Tunahesabia?
Wanawake.
Yes.
Sasa jeshi hapa leo.
Wanawake jeshi kubwa. Hatukubali kufanyaje? Kushindwa.
Yaani kwenye kambi ili niwape siri, wanawake walikuwa wanashinda.
Haya, tuanze kuhesabia.
Mkono uko wapi? Uko wapi? Mimi naleta maiki, ni mwaminifu. Tuambie. Mwanangu mie Edita huyu,
Mlima Beseli.
Hamna, hakuna jibu. Baba wewe, twende. Mwanangu Edita amejaribu. Tuhesabu.
Bado tunaendelea eh?
Ndio, endelea kuhesabu.
Mmeishia ngapi?
2.
2. Twende. Twende. Tuache kwanza maana pressure imezidi. Hebu tuache wapumzike.
Endelea kwa wanaume, uliendelea. Hamna kupumzika, hatutaki leo.
Twende. Wapendwa wazazi pole. Wamama pole. Haya, mtoto anayejua jibu anyoshe mkono chap kwa haraka.
Mtoto, tunahitaji jibu. Mtoto, maiki ipo.
Muwasaidie wazazi, mtoto wa kike msaidie mama.
Mtoto wa kike.
Israeli.
Mmesikia? Ni wapi?
Israeli.
Bado hamna jibu. Wa kike naye kafelisha watoto wa kiume, wa kiume.
Mtoto wa kike nafasi wa kike.
Wanaume, nguzo ya familia, wanaume. Mtoto wa kiume uko jazi.
Hivyo hivyo tu.
Nani kamtajia? Aiza.
Haja
Tumekataa. Tuuliza swali jingine, tumekataa.
Huyo ajibu, huyo ajibu.
Awasaidie tu lakini hana maksi. Analitaja tu hana maksi. Taja. Sema.
hajaniambia ila namtaja.
Sema sasa, sema.
Sema ukipata maksi tunapunguza.
Sema kwa uaminifu, sema.
Beseleni.
Eh?
Beseleni.
Bethlehem.
Beseleni.
Bethlehem.
Eh.
Haya sasa.
Bado.
Bado hatuna jawabu hapo. Mwalimu wape jawabu alafu muulize swali jingine.
Wengine? Wewe. Kwa kweli mmeshindwa wote.
Walimu mjibu sasa kwa pamoja, walimu. Ni nini? Hai, rudieni tena. Wanaume.
Yes.
Semeni wanaume. Bethlehem semeni. Jamani. Wanawake semeni Bethlehem. Wanaume. Nimetaja bado mnafeli. Madam tena swali jingine, muda wetu unaenda. Swali jingine.
Haya, swali lingine.
Huku. Huku. Ulianza huku eh?
Haya, swali lingine nasema hivi. Golgotha maana yake nini?
Golgotha maana yake nini? Mimi nimerudia sasa. Msikie.
Tunahesabia ili kwa sababu Agano Jipya chap chap tuhesabie twende. Ehe.
Unataka nini? Subiri mwalimu, kuna mkono. Nini nenda kwa dada sasa?
Golgotha ni mahali walipomuulia Yesu au ni mahali alipoteswa Yesu.
Sawa. Lakini jibu lako mimi sijakubaliana nalo.
Maana yake yani Golgotha maana yake ni utume.
Maana yake.
Utuambie hivi. Sio maelezo eh? Mfano, sio ndio yenyewe. Mfano. Sio maelezo, yani hataki maelezo, tunataka jibu.
Golgotha maana yake ni mahali aliposulubishwa Kristo.
Bado jibu sijaridhika.
Bado. Nimekumbuka.
Sijaridhika, watoto umeishia ngapi?
Umekumbuka? Wewe amekumbuka,
Twende.
Golgotha maana yake ni fuvu la kichwa.
Kaambiwa na nani jamani? Na nani?
Nyamaza.
Wawa Swali kwa wanaume.
Sawa. Swali linalofuata kwa baba ni hili, linasema hivi: aliyekataa kwamba Yesu hajafufuka alikuwa anaitwa Tomaso. Ana majina hayo mawili, jina lake la kwanza Tomaso, nataka jina la pili. Yeye alikataa kabisa, mimi Yesu sijamuona, mpaka nimuone nihakikishe.
Umesikia? Mpaka nikashike mikono nijihakikishie. Jina la kwanza Tomaso, la pili
Sasa moja Tomaso, nataka hilo la pili, hilo la wazazi.
Hebu sana atakwambia kimya.
Hili ndo wiki la VBS, tunamaliza hivyo kwa mtindo huo.
Kwa kuchemsha ubongo.
Hadi hiyo ndio
Ubongo umelala. Wanahesabia wamama, wamama mnahesabu, wanahesabia wanaume. Mnahesabia.
Wataki kuhesabia.
Jina lake la pili anaitwa Marko.
Aha.
Marko.
Jamani Marko. Haya sasa. Twende sasa. Moja, twende. Unafuta max. Yaani unachangamka. Ni moja kwa sauti kubwa. Twende. Kuna mkono.
Wasipohesabia 10 narudi.
Simoni.
Mwalimu umeenda mbali kabisa. Wanawake hesabu, twende. Jamani twende sauti. Kuna mkono wapi? Huyo alikuwa huyu ni mwalimu na yule pale.
Jibiwa hilo swali. Alikujibiwa hata siku ile alikujibiwa.
Alikujibiwa? Tulijibu. Tumelijibu au kuwepo? Linajibu.
Nyie mnatupa maswali magumu mno, yaani kumbe mengine hakujibiwa.
Swali, twende swali nyingine. Judgment, endelea na kazi ya ujaji. Mwisho tunatoa maji. Madam, wanahitaji jina lake, watajie sasa.
Alikuwa anaitwa Pacha.
Pacha Mmeipata hiyo? Soma Biblia kitabu cha Luka kama sisi. Kitu kama hicho.
Haya.
Twende.
Bado mnataka maswali?
Bado dakika zetu ngapi hapa? Wamalizia hapo. Wanaume hapa anaweza akapata pata kidogo. Nenda huko afu rudi ukaangalia hata na maksi 10 kuliko 0. Haifai. Alafu ndio nguzo ya familia. Hatutaki 0. Ya kwanza. Tunaongeza dakika 4 kwa ajili ya maswali mawili yaliyobaki ili wanaume angalau wapate kitu. Twende madam fast fast. Mbili huku mbili huku.
Sawa. Swali linalofuata nasema hivi: Ruthi alikuja kuolewa na Boazi, nao walizaa mwana aliyeitwa dash dash ambaye mwanawe ni Yese babaye Daudi.
Umesikia? Umesikia hiyo? Si mnamkumbuka yule mwanamke Moabu aliyeongozana na mama yake mkwe alikuwa anaitwa Naomi. Sasa mseme sasa alimzaa mtoto gani? Alizaa na Boaz. Ambaye Boaz alisema huyu ni familia katika familia yetu. Yaani azidi kwa kudadavua tu. Mwisho atataja jibu sasa.
Yesu hapa. Ye mama.
Yaani lazima nichanganue.
Wamama, mama Esther hesabia kwa mama.
Nani? Oripa, umesikia?
Hapana, sijalizika na jina lake.
Haya. Sawa sawa, tunataka jina.
Wababa hesabia.
Wakishindwa mnarudisha kwa baba. Baba hesabu moja. Mnataja mnahesabia kwanza hivi tunawapa pole, ataja.
Anza kuhesabia wababa. Aliitwa Yohana.
Yoasi.
Haya, swali tarudi kwa
Sasa
Walienda wale walimu walikosa hivyo, hao wengine kwa wanakosa wale. Basi pia
wanawake mwanze kuhesabiwa.
Kuna mkono pale.
Wahesabie, wahesabie, hesabia.
Kuna mkono, subiri, kuna mkono.
Baba hesabia.
Kuna mkono.
Mungu mkuu.
Kuna mkono.
Jehova Shalom maana yake Mungu mkuu.
Amepata?
Bado.
Bado hesabu, hesabu, hesabu.
Hesabu.
Taratibu mnakuwa na pesa. Mnakata mkono wa mwalimu.
Mwalimu wewe hesabia bwana.
Kuna mkono.
Tunahesabia kwa mpangilio wazazi.
Mmesikia akasema maana yake Mungu yu pamoja nasi. Haya, bado twende mlipoishia wanaume.
Bado.
Mmeishia ngapi?
Tunahesabia kwa mpango, yaani
Haya, swali narudi kwenu, rudisha kwao
Jehova Shalom maana yake nini? Mzee wa kanisa sijibu.
Eh?
Simchagui mzee wa kanisa. Kama hivyo
Tulia, jibu, mtulie. Tusikize jibu.
haya.
Sawa, tusikize jibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye na wasiwasi bure tu, pengine nakosa.
Haya, sema. Mungu akijawapa upendeleo, ndio maana tumeona tumekupendelea huyu mama inabidi akae huku.
Mungu wa amani. Yehova Shalom maana yake Mungu wa amani.
Bye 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 bye, wapenda mimi. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Judgment, tunahitaji mrejesho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa wanaume
Tusikize sasa matokeo.
ni matokeo ya kusikitisha kidogo, kwa sababu maswali yametosha, kwa sababu ushindi uko upande huu, wamepata max 20. Asanteni.
Mbona kwa wanawake inasema jaji? Malizia na huko upande wa wanawake.
Jaji wanawake huyu hapa.
Huku aha, hamna shida ya kuongea,
Ataongea huyu. Mimi sitaki kuongea. Mimi
Wewe nafasi yako tayari.
hana shida ya kuongea kwa sababu hana cha kuongelea, kwa sababu upande huu wamepata maksi 10.
Ndio nimalize wewe jaji.
Kwa upande wa ushindi ni huku tumeibuka kwa maksi 20. Asanteni.